Mtazamaji wa Timamu TV, time nzuri kabisa ya kupeana updates kutoka kwenye mitandao yote ulimwenguni. Nahodha wako kila siku anayeongoza ile jahazi ni The Pablo Mlatini aka Pablo, inakuwa iko njema, iko sawa sawia. Sasa hivi kibongo bongo, mtu mzima Diamond Platnumz amekuwa kama trending kinoma noma baada ya kuachia albamu yake inayojulikana kwa jina la A Boy from Tandale. Timamu TV tuko hapa kukusogezea mambo matano makubwa ambayo yafahamu kutoka kwenye albamu ya mtu mzima Diamond. Inawezekana ukawa unaisikiliza album lakini hujagundua haya mambo matano, ila Timamu TV tuko hapa kukujuza. Jambo la kwanza ni kwamba kutoka kwenye kiwanda cha hip hop kibongobongo hakuna msanii yoyote aliyepata kolabo zaidi ya mtu mzima Young Killer. Young Killer ameshirikishwa na Diamond kwenye ngoma inayofahamika kwa jina la Pamela. Bwana, ngoma kama imekuwa trending kinoma noma hadi mtaani. Hilo ni jambo la kwanza la mtu mzima Young Killer kwamba ameweza kupenya. Jambo la pili kutoka kwenye albamu ya mtu mzima Diamond Platnumz ni kwamba wasanii wote unaona pale ndani ya kijiji cha WCB, yanamaanisha Usafini, mtu mzima Harmonize, Rich Mavoko, Mbosso, Lava Lava, hawa wote wameshindwa kutoboa kupata kolabo. Ila mtu mzima Rayvanny yeye ametoboa na amefanikiwa kupata kolabo kwenye ngoma inayojulikana kwa jina la Ayena. Bwana, jambo la tatu ambalo mimi nataka nikujuze kwamba wasanii wote kibongobongo wa kike wale ambao wakongwe na sio wakongwe, ila mwanadada Vimane V Pesa bwana aka Mrs Jux ndio msanii pekee wa kike kutoka kibongobongo aliyepata nafasi ya kushirikiana na mtu mzima Diamond. Ngoma inajulikana kwa jina la Far Away, mtu mzima Diamond humo ndani amemtupia mwanadada V-Man. Hivyo yani. Jambo la nne mtazamaji wangu ni kwamba kwenye album ya mtu mzima Diamond tayari kuna nyimbo mbili zimefungiwa. Nyimbo hizo bwana zimefungiwa na Baraza la Sanaa nchini Tanzania, yani BASATA. Ngoma hizo zinafahamika kwa jina la Hallelujah na Waka Waka aliyomshirikisha mtu mzima Rick Ross. Ngoma zimeonekana kama hazina maadili na kibongobongo tayari zimeshapigwa bani. Jambo la tano ambalo lifahamu kutoka kwenye albamu ya mtu mzima Diamond ni kwamba surprise kubwa na maswali mengi ya Watanzania imekuwa ni kwamba kukosekana kwa mtu mzima Harmonize ama Love au mapenzi kwenye albamu ya mtu mzima Diamond, kwamba watu wanajiuliza ikiwa Harmonize ndio msanii wa kwanza kusainiwa na mtu mzima Diamond kwenye lebo ya WCB, kwa nini amekosekana? Haya, mimi na wewe tunaendelea kujiuliza, ila Timamu TV jitihada zinaendeleza kumtafuta Diamond Platnumz tuweze kuchonga naye na tuweze kukufahamisha kwa nini mtu mzima Harmonize amekosekana. Hayo ndio mambo makubwa matano ambayo ulikuwa uyafahamu kutokea kwenye albamu ya mtu mzima Diamond, A Boy from Tandale.